Mimi ni Agnes Gakunga. Serikali ya kaunti ya Kiambu imezindua mpango wa kusambaza taulo za hedhi katika shule na miongoni mwa wasichana na wanawake kutoka familia zisizojiweza katika kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa elimu kaunti hiyo ya Kiambu, mpango huo unaotekelezwa kupitia idara ya mafunzo ya ufundi stadi na juhudi za jamii unalenga kuondoa unyanyapaa unaoambatana na hedhi, kuhakikisha hakuna mtoto wa kike anayelazimika kukosa shule kutokana na ukosefu wa bidhaa muhimu za usafi. Mpango huu unalenga kunufaisha zaidi ya wanawake na wasichana 100,000 katika shule za msingi, shule za sekondari na wasiojiweza katika jamii.
As a teacher in a day school, it has been very challenging. When some girls come to school, they don't have sanitary towels. So we are forced to maybe give them one, got of our own, or buy them some.
It is through the lessons that we learned as we were distributing the pads previously that we felt this is a program that should continue because the need is there and the need will continue being there.
Wanapata sanitary towels hata kwa mashule. Sasa hiyo mimi nataka kushukuru Wamatangi kwa hiyo kazi ameanzisha, na sisi kama wamama tunamsapoti sana sana sana.
We are fighting the stigma that too many of our girls face. No girl should miss on her education because of lack of access to something as essential pads.
Kwanza naomba iendelee, ikuwe inafanyika mara kwa mara ili tuweze kuinua na kung'arisha dada zetu wote.